Mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz wiki hii baada ya kuachia nyimbo mbili, Sikomi pamoja na Niache, aliahidi Ijumaa ya leo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2017 ataweza kuachia rasmi wimbo wake mpya uitao Waka aliyomshirikisha rapper kutoka nchini Marekani Rick Ross. Pamoja na ahadi hiyo, lakini Diamond Platnumz ameshindwa kufanya hivyo kwa sababu zilizopo nje ya uwezo wake. Kupitia ukurasa wa Instagram, meneja mwimbaji huyo Sallam SK ameomba radhi mashabiki wa mwimbaji huyo mwenye tuzo nyingi za kimataifa kwa madai kuna dharura imetokea, hivyo atashindwa kuachia project hiyo inayosubiriwa kwa hamu na mashabiki wake wa muziki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sallam ameandika ujumbe huu: tunaomba msamaha, wimbo wa Waka ulitakiwa kutoka siku ya leo kutokana na sababu zilizopo nje ya uwezo wetu, kwa hiyo hautaweza kutoka leo, lakini muda sio mrefu tutawajuza. Sorry for any inconvenience, aliandika meneja huyo. Wadau wa mambo wamedai mwimbaji huyo ameshindwa kuachia kazi hiyo mpya ili kuepusha kazi hiyo kushindanishwa na wimbo mpya wa msanii kutoka Rockstar 4000 Alikiba, wimbo huu ambao unakwenda kwa jina la Maumivu Per Day. Hata hivyo, mashabiki wa Diamond Platnumz wameonyesha kuchukizwa vikali na uamuzi huo, huku wengine wakiwa na maoni tofauti tofauti. So keep on waiting tuone Diamond Platnumz ataweza kuachia wimbo huu lini, wimbo huu ambao unasubiriwa kwa hamu kabisa, ambao amemshirikisha msanii kutoka nchini Marekani Rick Ross.